Abdullahi Mahmud, harakisha kidogo. Abdullahi, please.
Southern Farmers Foundation.
Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay. Cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay.
Waxay u ahayd maalin qiimo iyo farxad badan u xambaarsan hoggaanka iyo shaqaalaha hay'adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA. Waxaana maanta si rasmi ah u aqoonsaday hay'addan jiritaankeeda iyo inay bulshada u shaqaysaba u oggolaaday golaha loo dhan yahay ee hay'adaha samafalka waddankani Kenya oo fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Hoggaanka sare ee golahan ayaa ku sifeeyey hay'adda inay tahay hay'ad ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa in hay'ad samafal oo gudaha dalka Kenya laga diiwaan geliyo ay lahaato. Sidaa daraaddeedna waxaa si rasmi ah shahaadadii aqoonsiga gacanta loogu geliyey maamulaha hay'adda Southern Farmers Foundation Organization, Mudane Cabdulaahi Maxamed Dhaqane oo loo yaqaano Ambassador. Waxaana sidoo kale farxad weyn arrintaasi ay dareensiisay dhammaan dadka taageersan hay'adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA, shaqaalaha iyo hoggaankaba, maadaama sanadkii ugu horeeyey, bilihii ugu horeeyey oo hay'adda ay shaqaynayso ay guulo isdaba joog ah oo lama taabtaan ah ay gaartay. Ambassadorka ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan hay'adda iyo in ay guud ahaanba dhaaftay xuduudaha Kenya, islamarkaana ay gaartay dhinaca Soomaaliya iyo ilaa iyo Congo oo dhulbeereedyo halkaasi laga siiyey, islamarkaana dhammaan qaaradda Afrika iyo caalamka oo idil ay doonayso hay'adda Southern Farmers Foundation inay gaarsiiso waxqabadkeeda la xiriira dhinaca soo saarashada beeraha, in ay dadka wax ka soo saartaan, xoolo dhaqatada inay xoolahooda wax ka soo saartaan, kalluumaysatada in kalluunkooda ay wax ka soo saartaan, iyo in hay'adda ay garab istaagto dadka baahiyaha gaarka ah qaba si ay waxbarasho u helaanna looga shaqeeyo. Waa kan mas'uulka hay'adda Somali Community Foundation ugu sareeya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Dhaqane Ambassador, oo arrimahan ka hadlaya.
Good morning, everybody. Yes, my name is Ambassador Mohammed. Mimi ndio chair wa Southern Farmers Foundation Organization and also NGO Council Director. Mimi ndio mtu wa food security, mambo ya agriculture. Nashukuru Nashukuru Mungu. Baada ya hapa tena nashukuru our chair pamoja na my colleagues. Asante sana. Baada ya hapo, Southern Farmers Foundation Organization nilibuni tu siku moja nikafikiria, nikasema sera nifate au tufate sera za serikali ambayo president wetu anapenda mambo ya kilimo. Baada ya hapo nikafikiria nilete pamoja pastoralist and the farmers. Hivyo hivyo mimi organization yangu iko watu wameshare ya tabaka mbili. Moja ni watu wa kulima kwa mkono, na wengine ni wafugaji, na wengine ni fishers. Kwa hiyo nimeonelea tena, lakini sichagui nani huyu ana sura mzuri au nani ameumbwa vizuri au nani, wote. Lingine ni kwamba Southern Farmers Foundation Organization inataka ijenge kila sehemu ambayo tumepata shamba, tujenge rehabilitation place ya kusaidia disabled, our disabled, wale wasioona, wale wasiosikia na wale wasioweza kutembea. Sehemu nimepata mashamba sasa hii, yani ni ghafla tu, nilikuwa sijajiandaa nikaandika, lakini anyway nitapitia pitia tu roughly. Sehemu nimepata mashamba ni Kerio Valley ambayo ni 100,000 acres, Kilifi 70,000 acres, Garissa 100,000 acres, Kenya Somali correspondent nimepata 200,000 acres, Baringo pia nimepata 100,000 acres, and Samburu 50,000 acres na hiyo sehemu nimesahau. Ingine nimepata mimi sio Kenya tu peke yake, Kongo nimepata 200,000 acres na niko tayari kufanya nikiwa hapa Kenya. Nataka nifanye African continent yote, sio kwamba hapa tu peke yake. Sehemu nitapata shamba ya kutosha, mimi niko tayari na nimeongea na madonors wengi na wako tayari kutusaidia kwa namna moja au lingine. Najua kazi yoyote mzuri haikosi changamoto, lakini nitajaribu. Kwa hiyo fikra hiyo na hiyo idea, baada ya kupata kutoka kwa president, na mimi hiyo kitu imeniingia, kwa sababu kitu inaweza toa njaa ni shamba peke yake. Lingine, kwa kuepukana corruption, nataka niwaambie kitu moja. Hawa wamama nimesema sahihi, nitawatengenezea card ambayo iko na website yangu. Mtu hawezi kufanya forgery, aende River Road atengeneze kadi yake, hiyo haitawezekana. Na yoyote nitakayepata naye, serikali iko. Kwa hiyo, kwa hayo machache, asanteni sana.
Sidoo kale halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ay jeediyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka kala socday hay'ado samafal oo kale oo iyaguna maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda aqoonsiga rasmiga ah.
Ya professors wanafanya upande wa education, ni kama niko kwangu sasa, upande wa kanisa, mambo ya dini, upande wa education, na saa hii tumekuja kuangalia namna gani tunaweza kufanya kushiriki maendeleo ya Kenya, tusimame na serikali. Kile nimefaidika hiyo muda yote ni kuangalia humanitarian, kuangalia huu binadamu kabla ya mambo ingine, huu binadamu hasa watoto, wanawake. Jana tulikuwa na mkutano namna gani tunaweza saidia. Tumeona wamama ambapo wanasema single mother, tumeamua tusaidie washiriki na furaha kwa hii sherehe ambapo inakuja. So upande wa Uislamu, unajua kuna Uislamu na Waislamu, si kuna Kristo na Wakristo pia. Sisi binadamu tunaweza kukosea, lakini dini iko pale pake.
Iko sawa kabisa, haina nini. Kwa hivyo inatakikana tuwe pamoja na hii Kenya yetu, tuko na neema kubwa. Vile amesema chairman, our president anaangalia sana ndani na tunaona anatufinya, lakini tuko na mengi sana, tuko na mengi sana. So ile gap ambapo walikuwa wanataka waweke hawa wagaidi wa Shabab na nini na hiyo tufunje. We are one, sisi ni moja. Acha watu watembelee, ionekane Kisii, Jade, Jaluo, Atarere wanatembea huko Garissa, Wajir, Mandera. Si kuna mara ikionekana hivi, si mnakumbuka hapo Nairobi, mimi nikiingia matatu, watu wanaangaliana, anaweza kuwa na kitu. Si tumepita hiyo? Eh? Si mlikuwa mnatuangalia? Hao ni wabaya. Lakini I hope sasa hivi mmejua kumbe those guys tunaweza ishi nao. Na kumbe wameleta faida. Hii Eastleigh ukiangalia ni Kenyans wangapi kila asubuhi wanaenda huko kwa kazi? Hizi manyumba hii manyumba wamejenga hizi zote, ukiangalia kila nyumba, kila ghorofa moja, Wakenya wangapi wanatoka kila asubuhi na wanatoka kila jioni? So tuwe pamoja, tuko na nchi nzuri, tuko na usalama mzuri, tuwe pamoja. Asanteni sana. Asalamu alaykum.
You who have been in this field for a while to help, please help us get my contacts. And we're planning to launch it in April. Down there, we have an office at the border of the three counties.
All protocol observed. Madam MC, I don't know whether I will have another chance to talk or once you talk, you're done, so that I know what to do and what not to do.
Just talk what you have, and maybe the chairman will give us more.
Oh, okay. Thank you, madam. My name is Josephine Wambura. Wengine wananiita Mheshimiwa Josephine Wambura. I am the president of an international NGO that is known as Peacemakers Cool Women International. This organization comprises of leaders from the 47 counties, and having been on the ground, I hope I'll have a second chance to talk more. Thank you so much.
You will, madam. You seem to have a lot to tell us. Thank you so much, Madam Josephine. I'm sure there are still more. We have a few minutes for a few of them. Please, let's not lock you out. Come up and tell us. Yes.
Good morning. Tusalamiane hewani. Karibuni sana. She's in charge of the program for now, this first session. She's giving you opportunity to speak about your organization. What are you doing, the name of your organization, the areas of focus, which counties, and then what you think we can do together. Tuko pamoja? Because hatujakuja hapo tu.
Gabagabadii xalfaddan ayaa waxaa la guddoonsiiyey hoggaanka iyo shaqaalaha Southern Farmers Foundation Organization SOFA shahaadooyin ay ku muteysteen seminaaro ay uga qayb galeen magaalada Nairobi oo uu soo abaabulay golaha loo dhan yahay ee hay'adaha samafalka waddankani Kenya, oo isla hoggaankooda uu kaalin weyn ka leeyahay gaar ahaan dhinaca ilaalinta cunnada iyo amnigeeda, Mudane Cabdulaahi Maxamed Dhaqane Ambassador.
Come to build a relationship.
Waxaana ay shahaadooyinkan caddeynayaan in ay yihiin dhammaan shaqaalaha hay'adda Southern Farmers Foundation Organization kuwa loo tababaray sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada, iyaga oo siyaasadda ka madax bannaan, islamarkaana arrimaha samafalka oo keliya ku eg. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.